Kuingiza kila saa. Mtazamaji wa Ayoma Media, tupo katika uwanja wa Bunju Arena, uwanja wa Mo Arena hapa Bunju, ambapo tayari basi la Simba limewasili. Ni kwa ajili tu ya kufanya mazoezi. Tunajua kabisa ligi kuu soka Tanzania bara imerejea na Simba wanamcheza siku ya Alhamisi kati ya Simba dhidi ya Mbeya City katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hapa Simba tayari wamewasili wakiwa pamoja na viongozi, lakini pia kuna jambo lingine la tofauti hapa leo. Simba wamekuja na mkandarasi mahususi kabisa kwa ajili ya kufanya vipimo vya uwanja na mambo mengineyo, lakini hapa tayari wachezaji wamewasili, ni kwa ajili tu ya kuja kufanya mazoezi. Tunaona Pascal Wawa tayari ameshashuka katika uwanja huu, lakini Kibu Dennis naye ni miongoni mwa wachezaji ambao leo wamewasili hapa. Tadeo Lwanga, wachezaji wa Simba ambao wameshuka, lakini leo pia kuna viongozi wa Simba Barbara Hassan Gonzalez, lakini pia Ahmed Ali Chiko. Lakini jambo moja tu ndilo ambalo limetuleta hapa. Endelea. Tayari.
Endelea.
Mtazamaji wa Ayoma Media, kama unavyoona wachezaji wa Simba wamewasili katika uwanja huu wa Mo Arena hapa Bunju kwa ajili tu ya kufanya mazoezi. Tunavyojua ligi kuu soka Tanzania bara imerejea baada ya mapumziko mafupi ya michezo ya kimataifa ambayo ilikuwa ikicheza. Lakini tunaona wachezaji wanashuka hapa wakina Ali Salum golikipa namba 3, lakini pia Yusufu Mhilu mmoja wa wachezaji ambao wamewasili katika uwanja huu. Sadio Kanouté ni miongoni mwa wachezaji ambao wameshuka siku ya leo kwa ajili ya kufanya mazoezi. Simba wanamcheza siku ya Alhamisi kati ya Simba dhidi ya Mbeya City katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini ligi inaenda mwishoni, Simba wakiwa katika nafasi ya pili, lakini anayeongoza ligi mpaka sasa ni Yanga Sports Club, Simba akiwa nafasi ya pili akiwa na alama 51 na anakwenda kucheza mchezo wake wa 26. Kwa hivyo atajikusanyia alama kadhaa katika michezo ambayo imesalia. Mtazamaji wa Enock Inonga Baka.